Mapambano, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana. Majeshi ya Bwana yako katikati yetu sasa. Vita ni ya Bwana. Damu ya Yesu, mavazi ya vita vyetu. Jivike silaha za mavazi ya damu ya Yesu sahi. Funga tayari mkanda, weka dirii ya haki kifuani mwako, chukua chepeo ya wokovu, twaa ngao ya imani, chukua mkuki, chukua upanga ambalo ni neno la Bwana, kwa silaha zote na sala zote, tukiangusha ngome, kutii kwetu kutakapotimia. Bwana uko upande wetu, pigane. Ee Jehova Adonai, sahi tunasimama mbele za utukufu wako, tunaingia katika ghala la silaha za vita vya Bwana. Tazama, ziko silaha alfu mara alfu zisizo na idadi, maana majeshi yote ya duniani kila silaha walizo nazo ni kaufunuo kadogo sana ka silaha zote zilizoko katika ghala la Bwana. Hivyo saa hii tuko mbele za utukufu wa Bwana. Vita hii ni ya Bwana. Saa hii tunaenda kinyume kama katika jina la Yesu Kristo. Saa hii Bwana tunaliachilia ile jeshi lako la Yehova, ile jeshi lililoko mbele za kiti chako lenye mapanga na farasi wa moto, dhidi ya falme za giza, dhidi ya ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa Mbezi, katika ardhi ya Mbezi, katika anga la Dar es Salaam, katika anga hili saa hii ninakamata wakuu wa anga, nakamata viti vyao vya enzi, ninakamata mamlaka yao, nakamata wakuu wa anga la East African Central, nakamata kila silaha, nakamata wajeshi yote ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu nakamata silaha zao kwa jina la Yesu Kristo. Ninawafunga sai na kuwatisha chini ya nyayo za miguu yetu katika jina la Yesu. Jeshi lolote la uharibifu, kila silaha iliyoinuka juu yako, kila silaha iliyoinuka juu ya madhabahu, kila kilima kitashushwa, kila bonde likajazwe sai, kila kiambaza tunabomoa, kila kiambaza kinachozuia kusudi la Jehova, kinachozuia watu waabudu, kila roho ya uharibifu naipiga sai kwa radi ya moto kwa jina la Yesu. Wachawi wote walio katika anga hili tunawakamata kwa damu ya Yesu Kristo, tunaseta madhabahu zao, tunapasua vibuyu vyao, ninapasua anga zao, ninapasua visinga vyao, napasua too zao, napasua lusinga zao kwa jina la Yesu Kristo. Kila wakanga, waganga na wachawi, waganga na wachawi walio katika area hii, napasua madhabahu zao, wanaowatesa watu, wanarusha vitu, wanarusha makombora ili wapate wanadamu, ila zao ziwapige wao wenyewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaangusha kila kiinukacho kijiinuacho juu ya elimu ya Bwana na jina la Yesu Kristo. Kila kinachoinuka juu ya elimu ya Bwana kipigwe sai na radi ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha mtandao wote wa kichawi, mtandao wote wa kipepo, kila aina ya vikao vilivyofanyika chini ya bahari huko kuzimu, ninabatilisha mashauri yao na vikao vyao na mipango yao, mipango yao ikawe giza, njia zao zikawe utelezi kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya serepakarobo repakarobo sanda rasatara makoria, sasa hii inaangusha tena kila kiinukacho, inabomoa madhabahu zao, inabomoa ngome zao, inabomoa mirebe za karama zao kwa jina la Yesu Kristo. Arobozepera makoria, hayo magereza yaliyo katika ulimwengu wa giza, hayo magereza yaliyo mahali pa giza, mahali pa siri, ambapo roho za watu zimewekwa, mawazo ya watu mazuri yameibiwa, afya za watu zilizoibiwa katika miili yao zikawekwa katika vifungo vya giza, mahali pa siri, mahali pa giza. Nabomoa makome yake, nabomoa kuta zake, nabomoa misingi yake, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa hiyo misingi yote kwa jina la Yesu. Roho zote, mawazo yote mazuri yaliyoibwa kwa wanadamu yakafungiwa humo, wakaachwa mazezeta.
Wakaachwa wana kitu, wakaachwa vijana, wakaachwa mafukara, wakaachwa maskini, waliibiwa utajiri wao, waliibiwa nyota zao. Na bomoa hayo magereza kwa damu ya Yesu Kristo. Naachia sai makombora ya damu ya Yesu, makombora ya damu ya Yesu, makombora ya jina la Yesu, kubomoa hayo magereza na vizingiti vyake vyote ving'olewe sai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Misukule inatoka, roho zilizotekwa nyara zinatoka, wafungwa waliofungwa katika ulimwengu wa giza wanatoka. Napiga hayo magonjwa, napiga hizo kansa, napiga hayo magonjwa, magonjwa ya uti wa mgongo, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya pingili za migongo, magonjwa yote ya kila namna yapigwe sai na radi ya moto kwa jina la Yesu. Kila uchawi waliokutupia na ugeuza mara 100, na ugeuza mara 1000, urudi ulikotoka sai. Naachilia, naachilia, naachilia silaha za damu ya Yesu Kristo. Napiga huo uchawi, na upiga uchawi, uchawi wa mafundo, hata kama waliiba nyayo katika miguu yako, wakaenda wakajifunga, napasua vitambara vyao, napasua hizo vibuyu vyao, napasua hizo hirizi zao kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto wa madhabahu, naachilia silaha ya madhabahu, naachilia hasira ya madhabahu, ipige na ajenti wote wa giza kwa jina la Yesu. Kila aliyekutesa, kila aliyesikia uchumi wako, kila aliyeshikilia maisha yako, ayaachilie, ayaachilie. Mizimu ya kwenu, mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi, iachilie maisha yako mara moja sai kwa jina la Yesu, iachilie. Nakata minyororo, nakata minyororo, nakata minyororo. Hayo madhabahu walikokwenda mababu, walikokwenda mabibi, wakaweka maagano, wakatoa na kafara, ili kwamba wewe maisha yako yawe hao, na yatoa hayo maisha kwenye vifungo vya giza sai kwa jina la Yesu. Tunayo mamlaka, tunayo Bwana wa mabwana kutupigania kwa jina la Yesu. Maisha yako sasa yawe huru sai kwa jina la Yesu. Hayo mashimo yaliyofukia watu, hayo mashimo kwenye hayo mapango, juu ya miti, juu ya mashimo, nabomoa vifuniko vyake kwa jina la Yesu. Napasua hizo radi, kila roho iliyo vifungo ni sai iachiliwe sai, roho za mawazo mabaya, nateka nyara kila fikra za wenyeji wote wa Mbezi, kila anayelisikia sai, akili yake imekamatwa, roho yake imekamatwa, mwili wake umekamatwa. Limtii Kristo sai kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakunyang'anya kuzimu, watu wa Mungu, madhabahu zote za dini zipasuke sai, madhabahu za ulevi, madhabahu za ushirikina, madhabahu za anasa zipasuke sai, madhabahu za kutokuamini, madhabahu za shingo ngumu, madhabahu za roho mbaya, madhabahu za kiburi, madhabahu za kuchelewa zipigwe sai kwa radi ya moto ya jina la Yesu Kristo. Pepa ya karobosepa endorobosateramakoria aramasapa arobosepekoria esetaramakando oramayepekaro esetarakando riparekerabasa rabekandorevera esetaramakuria. Moto, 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 moto! Naachia mawe ya talanta, naachia mawe kama yale yaliyoachiliwa katika nchi ya Misri, mawe ya barafu yakapiga wanyama wote wa Misri, yakapiga mashamba yao yote. Nami nayapiga mashamba ya wachawi yaliyolimwa kimisukule, nayapiga kwa damu ya Yesu, nayapiga kwa nzige, yaliwe na nzige, yaliwe na matumatu, napiga kwa jina la Yesu. Hao wachawi wote naachilia chawa juu yao, ziwang'ate, naachilia chawa juu yao, ziwaharibu, naachilia dawa juu yao, ziwaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Watembee chawa watu watambaa, watembee kunguru watu wang'ata kwa jina la Yesu, maana wamemkataa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Repakaromokoria resetaramakoria inaharibu kila aina ya kazi ya giza, kila aina ya utanda wa giza, roho zote za kila namna zilizo kinyume na uhai wako, zilizo kinyume na fukara na afya yako, zipigwe hizo roho za ufukara, hizo roho za baraka, baraka za mapepo. Orabasakaramakuru. Esekirabakarobosito. Karobosapekarabako. Magonjwa yaliyo katika mishipa ya damu, magonjwa yaliyo katika misuli, magonjwa yaliyo katika nesi, magonjwa yaliyo katika mfumo wa kupumua, Magonjwa yaliyo katika ngozi yapigwe sahi na radi ya moto ya damu ya Yesu, yakakuachie sahi mara moja. Neema ya Kristo ikitembea, damu ya Yesu ikitembea, moto wa Yesu ukitembea sahi, moto wa Yesu ukitembea sahi. Kusanya Bwana, kusanya, kusanya watu wako Bwana, walioko mashariki, walioko magharibi. Natuma roho, natuma roho, natuma malaika wakawakusanya. Wamekamatwa, wamekamatwa, wamekamatwa. Nateka nyara fikra zao, nateka nyara biashara zao, nateka nyara imani yao, nateka nyara kutii kwao, kukutii wewe Kristo Adonai. Masaa haya katika jina la Yesu Kristo, naita rebe kesepa, naita Bwana watu wako sahi kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kinachozuia, kila chochote kinachozuia, kila chochote kinachozuia, kila chochote kinachozuia, saa hii kipigwe na radi ya moto, kipigwe na jina la Yesu Kristo. Kila kilima kikashushwe, kila kiambazo kikabomolewe, kila shimo likajazwe, maana ni saa ya utukufu wa Jehova, ni saa ya Jehova Mungu aliye hai. Repa sakarabakoria, naachilia mahudhurio, naachilia mahudhurio, kila kilichozuia, kila kilichotatiza, kila kinachozuia, kiachie saa hii, kiachie saa hii, kiachie saa hii. Nalituma neno, e Bwana, neno lako la uzima katika madhabahu liwainue walio vitandani, liwainue walio hawawezi, liwainue ambao hawawezi, wakainuke kwenye vitanda vyao saa hii. Bwana, naomba e Bwana Mfalme, wainue hawa ambao miguu yao imevimba, hawana uwezo wa kutembea, wamepigwa na matatizo, wana matatizo ya figo, waponye Bwana na kusihi. Sikustahili nimefanyika kuwa wana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili, ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili, tumefanyika kuwa wana, tumehesabiwa haki, fanyika kuwa wana, tumehesabiwa haki. Mimi fanyika kuwa wana, nimehesabiwa, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, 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 nimefanyika, nimehesabiwa haki. Neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili, nifanyika kuwa mwana, nimehesabia haki, nifanyika kuwa mwana, nimefanyika kuwa, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, Nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki. Oh, ni neema, sikustahili, ni neema nimefanyika mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika mwana, nimehesabiwa haki, nimehesabiwa haki. Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana, ukae nasi, ukae nasi Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, ukafurike katika viwanja hivi, ukafurike katika hema yako, tushibishwe na sura yako e Bwana, tushibishwe na utukufu wako Jehova Adonai, tushibishwe na uwepo wako. Malaika zako akatande, akamzunguke kila mmoja, kila mmoja ahisi amezungukwa na jeshi la malaika, kila mmoja apokee neema ya kuzungukwa na utukufu wako, kama Roho Mtakatifu ulivyoshuka siku ya Pentekoste, kanisa lote likajaa utukufu wako, kila mmoja akasikia yule aliyenena akisema matendo makuu ya Bwana, nafsi zikawika ndani yao mpaka walipoyatengeneza maisha yao, kwa sababu kila mmoja alijiona mbele za utukufu wako kama alivyo. Ndipo ndipo ngome na makimbilio ya moyo wangu, na makimbilio ya moyo wangu. Oh, oh, oh. Hallelujah. Mwangani mwa Yesu ni raha tamu, hakuna magonjwa na shida huko, vinubi na sauti za nyimbo nzuri zinafurahisha moyo uko. Oh, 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 hata mbinguni kwa Yesu naitamani, mbinguni kwa Yesu naitamani.
Daima nikae nawe daima, daima,